Bana, aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi cha Young Africans Mwinyi Zahera amezungumza uwepo wa Ibrahim Abdullah Bacca na kiwango chake ambacho anakionyesha akiwa na Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic. Zahera anasema kwamba Ibrahim Bacca anapoteza muda kuchezea Young Africans kwa hivi sasa. Ubora na nidhamu ya mchezaji alionao beki wakati wa Young Africans Ibrahim Hamad Bacca imetosha kumfanya kocha Mwinyi Zahera kumchomoa nyota huyo kikosini hapo, huku akimwambia jambo la kufanya. Zahera, raia wa Kongo aliyewahi kuifundisha Young Africans, alisema Bacca anapoteza muda kucheza ligi kuu ya Tanzania bara kutokana na ubora alionao kwenye eneo analocheza. Akizungumza, Zahera alisema Bacca ameonyesha uwezo mkubwa wa ligi kuu, hivyo sasa ni wakati wa kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania kwa sababu uwezo wake na sifa nazo na muda anaopoteza yatamtokea kama Clement Mzize aliyepokea ofa nyingi lakini akazikataa, lakini hakupata nafasi ya kutoka kwenda kucheza nje. Mchezaji akiwa na nafasi ya kuondoka Tanzania anatakiwa kuruhusiwa kutoka ili aweze kuongeza uwezo nje na kuja kuitumikia timu ya taifa Tanzania akiwa ameongeza uzoefu na changamoto mpya kutoka kwa wachezaji wengine wakubwa, alisema Mwinyi Zahera na kuongeza, kuwazuia wachezaji kwenda kujaribu maisha mengine nje ya Tanzania na nje ya timu wanazozichezea ni kuua ubora wa timu ya taifa. Mfano mzuri ni Kongo, wana timu nzuri kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri wanaocheza nje ya taifa lao na wamekuwa msaada mkubwa wa ujenzi wa timu bora ya taifa. Mwisho wa kunukuu kuhusu kile ambacho amekizungumza Mwinyi Zahera, kocha wa zamani ambaye amewahi kupita pale Young Africans na kuwanoa. Lakini pia kwa hiki ambacho amekizungumza mwalimu Mwinyi Zahera, ni kweli Ibrahim Hamad Bacca pale Young Africans anapoteza muda wa kucheza soka la ndani baada akaenda akacheze soka la nje kwa kiwango bora ambacho anakionyesha Ibrahim Hamad Bacca. Ni ukweli kuhusu ambacho anakizungumza, lakini je, Bacca atajitoa mwenyewe? Management ya Bacca imepokea ofa kutoka timu yoyote nje, au management ya Bacca inamtafutia ofa hizo za nje? Au Ibrahim Bacca anapaswa kujichukulia maamuzi mwenyewe kwamba leo sasa sitaki kucheza Young Africans, nataka nikacheze nje? Na je, anakwenda kucheza nje wapi? Tanzania na Kenya wapi bora? Au Tanzania na Uganda wapi bora? Tunaona wachezaji wengi ambao wanacheza sasa hivi kwa kanda East Africa Mashariki wanakimbilia ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu ndio ligi bora kwa ubora Afrika, inashika nafasi ya 6. Sasa unatoka Tanzania unakwenda kucheza Kenya, unakwenda kucheza Uganda, unakwenda kucheza wapi? Labda kama atapata ofa kubwa kutoka miamba mikubwa ya soka kama vile Al Ahly, akaenda kucheza Raja Casablanca, Wydad, timu ambazo hata ligi zao ziko juu zaidi kuliko ligi ya NBC. Hapo naweza nikaungana na kocha Mwinyi Zahera kwa hiki ambacho anakizungumza, lakini pia anaweza akapata ofa kwenda kucheza Ulaya nje kabisa. Hiyo inategemeana na management yake inasimamia vipi swala la mchezaji kupata timu nje ya nje. Yote kwa yote, Ibrahim Bacca ni miongoni mwa mabeki bora ambao kwenye mchezo wa Senegal wa Equatorial Guinea anakwenda kumweka mfukoni Serhou Guirassy, nyota ambaye anaongoza kwenye kufunga magoli kuwania kufuzu AFCON, nyota ambaye inaonekana ni nyota wa kuchunga kweli kweli. Kumbuka ni mshambuliaji ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Borussia Dortmund. Kazi ipo, Afande Bacca anayo kazi ya kuhakikisha Watanzania wanafurahi hapo kesho.